Si ndio?
I think there's a misunderstanding hapo hivi.
Tuambie, huyu ni wife mwingine.
Nimeenda kazi, nimerudi leo kukuja kuona mtu wangu, alafu naona hii bullshit. Serious. For 2 years mi sijakuwa na mtu, hata sija hug mtu, sija kiss mtu. But huko huku kitu yako haiwezi tulia ndani ya trouser. Wedding ni next month. You're getting married next month. Alafu uko hapo unaambia watu mi ni bibi yako. Ingiza shetani kwa hii maneno.
Hiyo ni kila.
Shetani mgani?
Sikiza sweetie, sikiza baby.
Don't sweetie me, don't do anything.
Mi ni chali.
And so?
Mi ni chali baby.
So, jueni chali. Mi si dem.
Hizi vitu zilikuwa zimejaa.
Unadhani hata mimi zangu hazijajaa?
Lazima tu ningepunguza.
Hata zangu zilikuwa zimejaa, ningetaka kupunguza ningepunguza. But nimekuja wewe uzipunguze. Unadhani mimi ni fala ama? Mi niko majuu na kutumia do, usave do nikuje to start a family. Wewe uko busy na hizo pesa unakulisha mamalaya zingine huko. Ha?
Usiongee hivyo baby. Usiongee hivyo.
Msiongee hivyo, nataka niongeaje?
Bro, unaona mambo umeleta?
Niongeaje? Ingekuwa ni mimi umepata hizo vitu ungefanya nini?
Unaona mambo?
Ingekuwa ni mimi. Ungedu? I'm talking to you. Ungefanya nini? 2 years. Huh? Mi nimekaa away for 2 years narudi napata unanifanyia hii ujinga. Huh?
Sorry baby.
Sorry for what? Huh?
Sorry.
For what? For lying to me or for fucking another woman?
Pole baby, pole.
For what? Pole ya nini?
Pole my love, pole.
Pole ya nini? Pole ya nini?
Mimi hata nashindwa kukwambia.
Una 2 good years hadi mmepanga marriage.
Si unisikize kwanza my love, si unisikize kwanza.
I hate you.
Sawa. Guys, welcome manze, tuko hapa maeneo ya chief. Maeneo ya chief tumekuja kusaka wenye nakuja huko kwa chief tuone kama tutaweza pata macouple. Macouple nakujaga huko makesi kesi ni nini. But tunakuwa hapa hivi kuangalia angalia, so keep subscribing, like, share, comment. Kama tutapata wenye wanatoka na huko. And ndio hawa. Hawa wenye wanafika, wenye wanafika, wenye wanafika. So keep subscribing, like, share, comment pia. Aha. Sorry. Acha nijaribu hawa wale wapenzi. Excuse. Kwaje bro?
Niko poa bro.
Uko fiti?
Uko fiti?
Naomba tu tuongee kiasi, sijui kama uko na hiyo wakati.
Ongea tena. Kwani nini happen?
Kiasi tu, kiasi tu, muda kidogo tu.
Tunabonga nini? Kuhusu nini kwanza?
Ni mambo na questions tu, si naona mmeshikana ni kama macouple hivi.
Oh.
Eh? Ma questions tu za ma couples.
Kwani unajua bibi? Wewe unamjua?
Tunaweza ongea, hakuna shida.
Unaweza ongea? Ah, mimi hata si
Ni maswali kuhusu nini kwanza?
mambo na relationship tu, unaona. Only kama mna date. Na nani kwa huyu mtu wako?
Huyu ni mtu wangu. Huyu ni mtu wangu, ni wife yangu, acha niseme ni wife.
Wife yako? Sasa tumefanya vizuri, sasa tuende hivi vile mlikuwa mnaenda.
Ati?
Songe tu pale mbele kiasi, mlikuwa mnaelekea wapi?
Enda home.
Tuende hivi home sisi.
Ah, oh, sasa tufike hapa hivi kiasi basi mbele tu. Kuna kamera pale by the way, tuna record. Sasa sijui kama mkiwa kama hamko sawa na kamera tuta delete.
Tuna record nini kwanza?
Tuna lazima tu record hii chenye tunaongea saa hizi. At least wako tuna upload pia pale kwa YouTube.
Inahusiana na simu yangu.
Ah, okay, usi rush. Mbona una rush?
Wewe mbona unaongelea tu juu ya simu? Kwani kuna nini kwa hiyo simu?
Mbona una
Ah, si maybe juu nimesikia maswali kuhusu
Ni
Wewe unaogopa maswali ya
relationship.
yeah, ni maswali ya relationship tu.
relationship.
Ehe.
Unaogopa maswali ya relationship.
Ah, siogopi. Mbona niogope baby?
Then twende, twende.
Niogope na niko naye hapa saa hii.
Twende.
Huwezi ogopa bro, usiogope.
Mbona unaogopa?
Tuko na wewe. Sawa? Tusonge tu hapa mbele kidogo. Director tuambie tuko na kama tuko sawa. Ehe. Alafu mjue Ni tu mani maswali alafu mkipass kuna tuzawadi pia tunafanyanga.
Ni rehearsal hii ama?
Sijui kama tuko fit. Sasa bro, maswali tu kiasi tunaulizanga ya kwa wenye wanapendana. Niende tu straight to the point. Sijui kwanza tutasonga hivi ndo gari ipite. Kuna gari inakuja.
Oh, kuna inakaa.
Isije ikatukanyaga.
Mhm.
Yeah, acha hii gari ipite. Director tunasonga tu nyuma, acha gari ipite kwanza. Ah, kujeni tu huko. Gari ni kama imekataa kupita. Kujeni tu huko.
Okay, bro iko hivi. Mimi naitwa Raf. Najua sikuwa nimejiintroduce, mimi naitwa Raphael. Tunafanyika kitu inaitwa couple questioning, kitu kama tuna waga pia tuna solve maneno ya relationship in case ukikosana na mpenzi wako. Na pia in case uko loyal kwa mpenzi wako pia tunapeana zawadi. Unaona? Tunaangalia kama mko loyal kitu kama hiyo.
Eh.
Okay.
Unaitwaje?
Mimi naitwa Lilian.
William.
Naitwa Kevin Juma.
Kevin Juma. So nyinyi ni wapenzi, nyinyi ni mmeoana tuseme.
Eh, huyu ni wife yangu.
Ni wife yako. Sawa sawa bro, tunaangalia tu simu, hatudili na kitu mob, tunaangalia tu simu tu.
Simu yake ama yangu?
Zote simu zote tu wako tunaangalia kama maybe bro ako na msee mwingine nje mwenye anachat naye. Eh? Wewe unacheka bro, kwani kuna shida?
Aha, I like that. Napenda hivyo. Tupane simu.
Kuna shida?
Eh, hakuna shida, tubu endelee kuexplain.
Yeah, sasa tunaangalia tu simu kama maybe kuna mpenzi mwingine anabonga naye nje. Alafu pia tunaangalia kama yeye pia kuna mtu mwenye anaongeaga naye nje kama hujui.
Of which wewe ndo unaangalia ama mimi ndo naangalia?
Mimi ndo naangalia, si wewe unaangalia. Wewe ukiangalia obviously utaambia huyu ukweli.
Mimi nipe yake niangalie.
Kwa nini?
Na achukue yangu angalie.
Yangu sasa nani ndo anaangalia, ni baby ama wewe?
Okay, tunaangalia na bibi wako sasa.
Yeah, wewe unaweza angalia yangu.
Alafu eh?
Yeah.
Mbona yangu mliangalia wawili na mimi yenyu nisiangalie?
Angalia.
Kwani you've got something to hide?
No, sina anything to hide. Sina anything to hide.
Then what's the problem?
I'm just wondering mbona okay. Message Facebook, WhatsApp ama
Ama kuna ama bro shaicheza. Okay, tunaingia kila mahali WhatsApp, bro tupate kila kitu.
WhatsApp.
Tukipata uko clean tuna zawadi.
Okay.
Sasa mama yako tunataka.
Yangu pia mnataka?
Eh, yako tunataka. Sawa. So hii ni ya mama, hii ni yako, si ndio?
Yeah.
Ah, sasa mama, mpenzi wako anashikaga simu yako kweli?
Eh, in fact hata nimerudi leo. Nimepatana naye leo.
Umerudi leo, kwani ulikuwa ushago ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimetravel abroad kiasi for work.
Abroad.
Yeah.
For work.
Yeah. I've been there for 2 years.
Na 2 years.
Ndio nimerudi. Acha ni surprise tu kwa najua narudi leo.
So huyu uliacha huyu hapa Kenya?
Yeah, nilimwacha hapa.
Okay.
Nilimwacha hapa mimi nikienda job.
Ah, basi.
Mbona
2 years.
Yeah, for 2 years.
unauliza bro?
Sasa bro, umekuwa loyal kwa mamanzi yako vile hiyo 2 years vile alienda abroad.
I believe nimekuwa loyal. Yeah. Na pia najua mu Skype naye daily.
Okay. Oh, ubonga naye daily.
Daily, on a daily basis mubonga naye.
Okay.
Yeah.
Na wewe uko maybe uko unajua ukiwa abroad lazima ukuwe na hiyo ka dry spell. Hakuna mwenye at least uko unabonga naye chini ya maji.
Eh, nimekuwa na dress space si uongo lakini si ndio nimerudi. Eh.
Sasa umerudi kwa mpenzi wako.
Eh.
Na vile ulirudi umeshakagua simu yake?
Ah, si ndio nakwambia tumepatana tu naye sahii. Leo actually today, yeah.
So leo ndo umekam na ndo nimewapata.
Yeah. Then huyu ni Mungu, si ndio?
Then ni bahati tu, ni bahati.
Umezima? Acha password.
Haijazima. Hebu niweke password. Ni bahati tu. Sasa hii ndio acha tuangalie hii simu yako, maybe hatuwezi kosa wenyewe unaongeaga nao chini ya maji.
Ah, you've got it all. Hebu angalia.
Sawa. Sawa. So acha tuangalie hii yako kwanza. Bro, acha tuangalie mama.
Haina mambo.
Tuangalie mama ndo tuingie kwa yako. Mama unajua labda alikuwa anabonga na watu wengine, unajua ka dress play kana sumbuaga watu. Mwanza watu wa Gulf. So Gulf people, unaona mwenzenu ndio huyu hapa. Umeshuka tu hivi na tuko na yeye. Acha tuangalie.
Oh God.
Tuone, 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 tuone. Bro, kama huyo alikuwa Gulf basi hauchezwi. Kama huyo alikuwa Gulf hauchezwi juu huko hivyo hakuna mtu mwingine anaweza muingiza box.
Na mdosi wake.
Kuna kitu yoyote umeona?
Hata mdosi.
Mdosi wake. Mdosi wake hawezi niingiza box.
Kuna dozi huko wanaingiza box.
He, watu hawana time na mtu.
Sasa unaona.
Kwani ni trust?
I'm here trust my love.
Unamtrust ndio? Sawa, acha tuangalie. Mtu mili tuna search, tumesearch tu ni kwa WhatsApp yako. Kuna mili hapo. Namba. Chini nione kama maybe umeficha vitu zingine na huyu hajui. Eh?
I've got nothing to hide.
Ama features.
I'm not hiding anything.
Sawa, sawa. Hata nimeona hakuna password kwa simu yako, hakuna password.
Yeah, hakuna password. Nani ndiye ako na
Yangu niko nayo.
Bro, yako nayo iko na password.
password? Mingi.
Ya huyu iko na password.
Ah, kuna mtu anapatia simu anaenda kwa gallery na ifai.
Niko na
Oh.
Eh.
Kwa hivyo gallery kuna something.
Sasa mbona unaweka password?
No, no, no. Semi ati baby. Kuna wale mabeshi tunapatiaga simu.
Ama mama akiwa kwa Gulf anakutumia picha zake nini?
Picha mupata. Yeye anajua kitu nitumia.
Sawa basi. Acha tuangalie hii yako basi bro.
Yangu ina mapassword mingi.
Imejilock. Hii yako yenye kuna password mingi na tunataka kuona hiyo 2 years umekuwa peke yako ama kuna ka side kingine. Kuna ka side kingine maybe hata. Sawa sawa.
Unaweza chungulia ama?
Unaweza chungulia, mbona usichungulie? Unaweza chungulia huku na acha niangalie kama huku kuna kitu kwanza.
Ina take time.
I take time. Usikuwe na haraka, tuko kwa simu yako.
Juu kuna mahali tunafaa kwenda.
Kuna mama anafaa kwenda.
Wasitulie. Ni relax. Si yangu nimeangalia hakuna kitu.
Atulie kwanza.
Let me see if you're giving me the same.
Hiyo jua hii nyumba yangu bro nacheza nayo. So tunakuwa tu careful.
Najua na mama ndo ameingia leo, siwezi kataka kuharibu. Bora tu umemsave aje huyu wife wako?
Save nani? Baby love.
Baby love, hata ndio huyu hapa baby love.
Huyu ni baby love.
Si unajiona kwa messages, lakini ulituma please call me. Sasa sijui kama ni leo ulimtumia please call me akuja kuchukue ama nini.
Nimetuma leo asubuhi.
Sasa twende tu kwa nini kwa WhatsApp.
Nimetuma leo asubuhi.
Kwa WhatsApp hiyo umelock bro.
Eh.
WhatsApp hiyo umelock.
Ah, nakwambia nina mabeshte nikiwasaidia na simu waenda kwa mambo mingi tu.
Ah.
Una lock kila mahali love.
Yes.
What's there to hide?
Sa kuna wife. We have, tuko na wife, tuko na baby. Uko na namba mbili? Kuna wife na kuna baby love. Baby love ni
Let me see.
Kuna mtu nimesave wife.
kuna wife amepiniwa na kuna baby love, baby love akupiniwa I think.
What?
Baby love si ni wewe.
But let me see. Fuck! Guy.
Hebu
Ni nini kwani ameona ameshtuka hivyo?
bro, kwani uko na wife? Uko namba ngapi?
Kwani ameona nini ameshtuka hivyo? Ameona nini ameshtuka hivyo?
Tuko na baby love. Baby love tumesema ni yeye.
Baby love si ni mtu wangu. Yeye ndio mtu wangu.
Ndo hata ndo picha yake ndo hii. But we have tuko na wife.
Aha.
Wife ameangalia profile pic ameshtuka. Sasa sijui mbona umeshtuka.
Huyu si mimi. This is not me.
Usi wewe?
Ebu songa. Huyu nani? Huyu nani? Kuja hapa. Huyu nani? Who is this? Huyu nani umesave wife? Yani for 2 good years you've been lying to me. Miaka 2 zote umekuwa ukinidanganya.
Bro, sasa unaona mambo umeleta.
Umekuwa ukinidanganya miaka 2.
Hatujaingia kwa messages.
No. Sitaki hata kwenda kwa message.
Hatujaingia hata kwa messages.
Huyu ni nani amesave wife? Do you have a wife?
Kwani bro umeoa?
Umeoa?
Huyu ndo wife yangu.
Hmm?
Huyu ndo wife yangu.
Ah, sawa, wacha tuangalie basi. Mimi wacha niingie, mimi haja yangu ni kuingia kwa message.
Bibi, kwani umeona nini?
Don't babe me.
Wacha mimi niingie kwa message. Acha si tulia tu, tulia tu. Hii ni tu ameandika wife but hatujaingia kwa message. So akatextiwa hi tena si. Akasema yes my boo. Akaambiwa sasa tutakuwa tukipostpone wedding hadi lini surely babe?
Wedding.
Yep. Ama ni wewe mlikuwa mna plan na hii wedding?
Wedding. Hadi kuna wedding.
Ati still planning my dear sweetheart. But time is not on our side. Hadi nishaambia parents about our wedding but I'm not sure ni when unless you tell me or you have someone that you are planning to marry.
Wow.
Huyo ni huyo wife ndo anamuuliza. Akasema no darling, si nilikwambia mimi niko single and I'm planning to marry you babe, sina mwingine. And the wedding tutaifanya December this year. Remember we have been together.
Bro, kwani unasoma nini zote kwani?
Yes. Huyo wife akwambia remember we have been together for one year. Please usinicheze. Ukamwambia love you. Akakwambia okay hubby. So you have, so hata hamjachat sana. One year mmekuwa na huyu ni wife mgani huyu?
Hii namba yangu kweli mimi ndo nimesave hii namba kweli?
Hmm?
Mimi ndo nimesave hii namba kweli? I think there's a misunderstanding hapo hivi.
Si ndio? Tuambie huyu ni wife mwingine? Uko na wife mwingine?
Mimi sina wife mwingine. Sina wife mwingine mimi.
Yani Yani mimi siwezi amini for 2 good years, eh?
Ulienda
Nilienda majuu for 2 years.
Kazi ama?
Nimeenda kazi. Nimerudi leo kukuja kuona mtu wangu. Alafu naona hii bullshit. Serious.
Kwani bro ungeweza tulia?
Is that any fair? For 2 years mimi sijakuwa na mtu, hata sija hug mtu, sija kiss mtu. But huko huku kitu yako haiwezi tulia ndani ya trouser. Seriously.
Bro, sijui kwa utanielewa.
Don't touch me.
Okay, tueleze tuelewe basi.
Baby,
Tuelewe Juma ndo ameshuka leo. Sasa mtu ameshuka tu leo tena.
Tulie bibi, hata basi nijibonge basi.
Unataka kuniambia?
Tulia nijibonge, tulia nijibonge.
Umepanga hadi wedding. Wedding ni next month. You're getting married next month. Alafu uko hapo unaambia watu mimi ni bibi yako. Eh? You're getting married next month, bro. Ni nini yenye mimi sina yenye ungengoja tu nioe? Eh?
Ni shetani, my love.
Shetani mgani? Usiingize shetani kwa hii maneno. Shetani mgani?
Sikiza sweetie, sikiza baby.
Don't sweetie me, don't do anything. Sawa? Kwanza huyu ni dem gani?
Sikiza baby. Sikiza sweetie, sikiza.
Huyu ni dem gani huyu?
Umeenda for 2 years, my love.
Ni dem mwenye najua?
Hapana, umjui.
Ni wa wapi?
Umeenda for 2 years. Kwanza unisikize baby. Umeenda for 2 years, my love. Mimi ni chali.
And so?
Mimi ni chali baby.
So, jueni chali? Mi si dem.
Hizi vitu zilikuwa zimejaa.
Unadhani hata mimi zangu hazijajaa?
Lazima tungepunguza.
Hata zangu zilikuwa zimejaa, ningetaka kupunguza ningepunguza. But nimekuja wewe uzipunguze. Unadhani mimi ni fala ama? Mimi niko majuu na kutumia do, usave do nikuje to start a family. Wewe uko busy na hizo pesa unakulisha mamalaya zingine huko. Ha?
Usiongee hivyo baby.
Msiongee hivyo, nataka niongeaje?
Bro, unaona mambo umeleta?
Niongeaje? Ingekuwa ni mimi umepata hizo vitu ungefanya nini?
Unaona mambo umeleta, bro?
Ungefanya nini? Ingekuwa ni mimi. Ungedu? I'm talking to you. Ungefanya nini?
Baby, pole.
Pole ya?
Sorry.
Pole and you're getting married.
Married na nani? Na marry nani?
Si mshapanga hadi wedding ama hiyo message imesema nini?
Yeah, imepangwa December.
Sio message imesema mpanga wedding? Mnaoana December ama?
Hakuna kumari na mari mtu bibi.
Usinishike tafadhali, usinishike. Unasikia? Unaona huyo mdemu wako mwenye umepanga naye wedding, mwenye umesave hadi wife.
Bro, unasema mwenye umeleta bro.
Eh? Mwenye umesave hadi wife.
Hakuna mtu ni save wife bibi.
Achana na mimi. Achana na mimi, usiniguze.
Bro. Bibi, mimi siwezi kuficha. Mimi nakupenda na pia unajua bibi.
Usiniguze. Sitaki mapenzi ya uongo. You've been lying to me for 2 good years.
But I'm a man.
And so, am I not a woman? I've got my own needs as well. Huh?
Na
Imekuwa joke all along, si ndio? Imekuwa joke. Yani 2 years, eh? 2 years. 2 years. Huh? Mi nimekaa away for 2 years narudi napata unanifanyia hii ujinga. Huh?
Sorry baby.
Sorry for what? Huh?
Sorry.
For what? For lying to me or for fucking another woman?
Pole baby, pole.
For what?
Pole, pole.
Pole ya nini? Pole ya nini? Pole ya nini?
Mimi hata nashindwa kukwambia.
2 good years hadi mmepanga marriage. Mmepanga marriage, mnataka kuoana.
Pole sweetie, pole baby, nini sasa? Baby, unisikize kwanza my love, unisikize kwanza.
I hate you. I hate you. I hate you so much. I hate you.
Baby. Bro, unaona kitu umedu bro.
Jitetee tu bro.
Sikiza sweetie. Sikiza baby.
Kaa tu bro. Kaa tu tukajaribu kuongea na wao.